Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa. Tumeona vitu vingi sana vikitokea duniani. Hiyo yote ni kutokana na yale mapenzi ya dhati kutoka kwa mtu na mtu ambaye anayemkubali. Tunaweza kusema kama vile idol au star au celebrity. Ukiwa star bwana, kuna watu wanakukubali sana na wako tayari kufanya chochote kile. Tumeshawahi kuona watu wanaingia katika viwanja vya mipira kwenda kuwakumbatia mastaa ambao wanaowapenda sana, watu ambao wenyewe wanawahusudu. Unaweza kuona kama vile Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, ni watu ambao wamekuwa wakivamiwa sana uwanjani na kukumbatiwa na, lakini yote hiyo ni ishara ya upendo. Yani mtu anakosa nafasi au anakosa ile opportunity, tunaweza kusema hivyo, ya kuonana naye, anaona tu bora kama vipi ajitolee aingie hata uwanjani. Na mashabiki wengi sana wameshawahi kuriski maisha yao kwa ajili ya kuhakikisha tu wanaonana na watu ambao wanawakubali, wale ma celebrity au mastaa ambao wanawapenda, wanakonga nyoyo zao. Hiyo tumeona katika mipira na pia vile vile tumeona hata katika mastaa wa sehemu nyingine nyingine kama vile muziki sana sana. Hiyo pia tumeiona hata juzi pia imemkuta mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa Bongo, Diamond, ilimtokea kule pande za Mwanza. Lakini hii hapa bwana sasa hivi imetokea kwake Konde Boy Harmonize Jeshi. Bwana, hii ni kitu very exclusive. Ni kwamba kuna mtoto mmoja ambaye yeye ni raia wa Kongo, amejitambulisha kwa jina la Moses Basembe. Huyu ni raia wa Kongo, ni mtoto mdogo tu, anaonekana hata miaka 18 hajafikisha, lakini kitu ambacho amekifanya ndo kimemfanya atrend kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na baadhi ya media zimekuwa zikimtafuta kwa ajili ya kufanya naye interview exclusively. So kitu ambacho kimetokea bwana Moses Basembe ni raia wa Kongo, amezaliwa kule na amemaliza darasa la 4. Alivyomaliza tu darasa la 4 ni kwamba alikuwa ana ndoto, na ndoto yake kubwa ni kuja kuonana na msanii Harmonize Konde Boy. Ye mwenyewe anamuita Konde Boy. Na ye mwenyewe bwana amesema kwamba wakati anafanya interview na moja kati ya media hapa Bongo Tanzania, ni kwamba Moses Basembe amesema kwamba yeye ndoto yake ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo hivyo tu basi, baada ya kumaliza kidato cha 4 kwa kule Kongo DRC, aliamua kumwambia baba yake kwamba anataka kwenda Tanzania kwa ajili ya kumuona Harmonize. Na hiyo sio kitu ambacho alianza tu kumwambia babake baada ya kumaliza kidato cha 4, sorry, baada ya kumaliza darasa la 4, bali ni kwamba hicho ni kitu ambacho alikuwa anamsumbua tokea aanze kumuona Harmonize. Ni kitu ambacho alikuwa anatamani kufanya kipindi hata bado akiwa bado hajamaliza masomo yake. So kutokana na hilo basi babake akamwambia kwamba ukimaliza shule vumilia kidogo, ukimaliza shule utafanya hicho unachotaka kufanya. So ni kwamba alivyomaliza shule akaendelea kumsumbua babake. Babake akamwambia nisubiri kwanza nikusanye pesa, nitakupatia ufanye hivyo. Na kweli mzazi alitimiza wajibu wake, alitimiza ahadi yake kwa mwanae na alimpatia kiasi cha pesa na kumwambia kwamba kakate tiketi ya ndege ili aweze kwenda Tanzania kwa ajili ya kuonana na mtu ambaye anamkubali sana. Shabiki huyu ni shabiki wa damu, yani alikuwa tu anatamani aonane na Harmonize. So ni kwamba story hii inaweza ikakuacha hoi mwishoni, kwa sababu baada ya hapo ni kwamba kijana huyo alikwenda mpaka airport kule DRC kwa ajili ya kubook flight, yani kwa ajili ya kupata ndege ya kwenda Tanzania Dar es Salaam, lakini alishindwa kufanikisha swala hilo kutokana na kwamba alikuwa hana passport. Anazungumzia vibali, baadhi ya vitu vya muhimu kwa ajili ya kupata usafiri huo wa ndege. So kilichomfanya yeye ikabidi agaili kusafiri kwa ndege. Kwa hiyo ikabidi ile pesa aliyokuwa nayo atafute njia nyingine mbadala, yani kuto kupata ndege kwake haikuwa sababu ya kumfanya yeye kuto kuonana, yani yeye kukosa nafasi ya kuonana na Harmonize. Kwa hiyo alichoamua kufanya ni kwamba ilibidi apite mpakani. Kwa hiyo alipopita mpakani sasa alisema kabisa kwamba leo mimi siwezi kulala huku.
Lazima safari yangu iendelee. Kwa hiyo ikabidi apite mpakani. Alipopita mpakani, Moses Basembe akafika moja kwa moja mpaka alipo, yani alifika moja kwa moja mpaka Kigoma. Alitoboa boda, walimchaji baadhi pesa kiasi fulani hivi cha pesa, alisema mwenyewe 10,000. Sasa hatujajua kwamba pesa hiyo ni sawa na kiasi gani cha pesa cha huku kwa pesa za Kitanzania, lakini aligharamia hiyo kwa ajili ya kupita mpakani. Baada ya hapo akafika Kigoma. Alipofika Kigoma ikabidi anunue baiskeli na kupanda basi. Kwa hiyo akapanda basi na baiskeli yake mpaka Ubungo. So kitu cha kushangaza kidogo ni kwamba kijana inaonyesha kwamba amefanya research, kwa sababu vituo hivyo vyote alikuwa anavitaja, anajua kabisa kwamba Dar es Salaam natakiwa nishuke Ubungo na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba alivyoshuka Ubungo akawa sasa amezubaa, hajui aende wapi. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, kulikuwepo kuna askari pale Ubungo, alimuona na akamuuliza wewe unaenda wapi? Maana alimuona amezubazubaa. Kijana ikabidi amwambie kwamba mimi nimekuja huku Tanzania kwa ajili ya kuonana na Harmonize. Akaulizwa umetoka wapi? Akasema kwamba yeye ametoka Kongo. Kwa hiyo kutokana na jinsi alivyojieleza, akaambiwa wewe huna kibali cha kukaa hapa Tanzania, kwa hiyo lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo akamwambia kwamba utalala ndani kwa muda wa siku 4, alafu tutakutafutia usafiri, tutawajulisha pia na ubalozi ili uweze kupata usafiri wa kurudi nyumbani kwenu Kongo. So kutokana na hilo kijana alikuwa hana ubishi, hana ujanja, kwa hiyo ikabidi afanye hivyo. So kwa bahati nzuri au mbaya pia tena ni kwamba treni wakaongea na mtu ambaye anahusika na watu wa Kongo, kwa hiyo wakamtafutia usafiri, wakabook tiketi ya treni kwa ajili ya kurudi Kigoma then ya bounce kwenda kwao Kongo. Lakini baada ya kubuku na kila kitu ni kwamba kwa bahati nzuri kama nilivyosema au mbaya ni kwamba treni ilimwacha, yani treni iliwaacha, ni treni iliwaacha, treni iliondoka. Kwa hiyo wao walikosa usafiri. Kwa hiyo kutokana na hilo basi ndio ikabidi safari yake igailishwe na ikabidi sasa watafute tu mbadala wa kama kuna uwezekano wa yeye kuonana na Harmonize. Lakini sasa kwa sasa hivi ni kwamba kuonana na Harmonize imekuwa ni ngumu kwa sababu Harmonize siku ya jana alienda kule Zanzibar kwa ajili ya kuna project ambayo anaifanya kule Zanzibar, kama jinsi nilivyokuelezea katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unajua kabisa ni nini nazungumzia. Kwa hiyo Harmonize alidondoka Zanzibar kule alikuwepo, hata hivyo aliweka hata posti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alikuwa ameongozana na wakina Miriam Makeba, mabonsa wake pamoja na baadhi ya vijana wake ambao anafanya nao kazi katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Walikuwa wakielekea kule Zanzibar. Hatujajua Harmonize anarudi lini, lakini hopefully ni kwamba atarudi mapema ili at least aweze kuonana na kijana huyu Moses Basembe. So Moses ni kwamba aliulizwa kwamba je, ukionana na Harmonize ni kitu gani utafanya? Yeye alichosema ni kwamba kitu ambacho yeye angefanya iwapo ataonana na Harmonize, kwa vile anampenda sana kutokana na ngoma zake anazozitoa, anataka tu apige selfie arudi nyumbani. Yani hiyo ndiyo sababu iliyomtoa huyo kijana Moses Basembe, kijana mwenye umri mdogo tu, ameaminiwa na wazazi wake. Aliulizwa, je, mama pia alikupa ruhusa? Akasema mama alisema mwache mtoto aende akatimize ndoto yake. Kwa hiyo kuonana na Harmonize imekuwa ni ndoto ya Moses Basembe. Kwa hiyo mama mtu naye pia aliruhusu mwanaye aje Tanzania kwa ajili ya kuonana na Harmonize. Kwa hiyo mama baba pia akampa pesa and then mtoto ameingia huku. Kwa hiyo sasa hopefully ni kwamba Harmonize atarudi, maana yuko Zanzibar, so kama atawahi kurudi au nani naye na lengo au shida au ndoto tunaweza kusema kama yeye mwenyewe anavyosema ndoto yake yeye ni kuonana na Harmonize apige naye selfie then arudi nyumbani kwao Kongo. Yupo full ngwamba, yuko na kila kitu, kwa hiyo hicho tu ndo anachotaka afanye then arudi Kongo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na kiukweli ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana baada ya kumuona kijana huyo amefunga safari kutoka Kongo. Amepitia mambo mengi sana safari bwana kutoka Kongo mpaka hapa Dar es Salaam si ya mchezo, lakini kijana huyo amejitoa kwa ajili ya kufanya hivyo. Je, wewe pia unaweza ukafanya hivyo kwa mtu gani ambaye unamkubali sana? Dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na safari nzima ya kijana huyu Moses Basembe kutokea pande za Congo DRC mpaka Bongo kwa ajili ya kumuona Harmonize. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize mwenyewe pia ameweka Ameweka maelezo. Kuna baada ya, yani hii video ni kwamba sasa hivi ipo katika page ya Harmonize, na Harmonize baada ya kuposti hii video ameweka pale maelezo pale chini kwamba I love you more my brother, sina cheo chochote au thamani yoyote kubwa kuzidi mbele ya Mungu, kukuzidi mbele ya Mungu, na kuahidi kuheshimu na kuutunza huu upendo wako. Isitoshe nitaikamilisha hiyo ndoto kaka. Nipo safari naelekea Zanzibar kwa siku 3, show na video ya dada yetu Angela TZ. Naomba ikupendeze kunisubiria. Bosi Jembe hakikisha anapata hoteli bora na kila kitu kwa hizi siku atakazokuwa anasubiri. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kwamba Harmonize bwana ameoda, amemuomba bosi wake Jembe, moja kati ya mameneja wa Harmonize, ni kwamba amemuomba kwamba hakikishe kijana anapata hoteli na mahitaji yote kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anamsubiria Harmonize, kwa sababu sasa hivi Harmonize kumbe yuko kule Zanzibar kwa ajili ya kushuti video ambayo video hiyo amefanya na Angela. Tutakuletea habari zaidi. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, na pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.